Hivi sasa, lakini hii ni safari yetu ya kuelekea Lindi Ruangwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Namungo FC. Maandalizi yetu yamekuwa mazuri na maandalizi yamekuwa ya muda mrefu, kwa sababu tangu tumecheza mchezo wetu wa mwisho na Tanzania Prison tulitegemea weekend hii tucheze mchezo mwingine dhidi ya Dodoma Jiji, lakini wenzetu wakapata majanga ya ajali na hivyo mchezo ule ukashindwa kufanyika. Na kwa mantiki hiyo tukautumia muda huo kwa maana ya kutoka tarehe 15 mpaka hii leo kufanya maandalizi makubwa zaidi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Namungo. Tunautazama mchezo dhidi ya Namungo, moja kati ya michezo migumu sana kwa sababu ya ubora aliokuwa nao Namungo, hasa kwa siku za hivi karibuni baada ya Mwalimu Juma Mgunda kwenda kwenye timu hile na kuipa uhai na kuifanya kuwa timu bora na timu ngumu na timu tishio. Ni mchezo mgumu tunakwenda kucheza, lakini kama haitoshi, kwa misimu miwili mfululizo tumekuwa tukipata matokeo mabaya pale Ruangwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo. Msimu wa mwaka juzi tulipata matokeo mabaya ya sare, msimu wa mwaka jana tukapata matokeo mabaya vile vile ya sare, na matokeo yote yalikuwa na athari mbaya kwetu. Mwaka juzi tukapoteza mbio za ubingwa, lakini mwaka jana tukakosa mpaka nafasi ya pili kwa kupitia Namungo FC. Kwa hiyo mwaka huu tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo tukiwa na umakini wa hali ya juu mno, kwa sababu kosa kidogo linatupoteza katika lengo letu. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa imara, tunakwenda tukiwa makini, twende tukapate matokeo mazuri dhidi ya Namungo. Kwanza kuvunja uteja wa misimu miwili kushindwa kupata matokeo mazuri pale Namungo, lakini na pili ni kupata matokeo mazuri ili kuweka hai malengo ambayo tumejiwekea ya kufanya vizuri msimu huu kwa maana ya kuchukua ubingwa insha Allah.
Pengine unazungumzaje mbio za ubingwa kwa msimu huu?
Mbio za ubingwa bado mbichi, kwa sababu ukiangalia gap la pointi ni alama moja pekee. Alama moja ni gap dogo sana ambalo ukifanya kosa kidogo tu umepitwa. Kwa mfano tumekuwa vinara wa ligi kwa muda mrefu, lakini sare moja ambayo tulipata kule Babati dhidi ya Fountain Gate ikatushusha chini, na aliyekaa juu vile vile naye akawa anaongoza kwa pointi moja. Sare aliyoipata dhidi ya JKT nayo ikamshusha chini. Kwa hiyo gap la pointi moja linafanya mbio za ubingwa kuwa hai zaidi na ushindani unakuwa ni mkubwa zaidi, lakini sisi Simba Sports tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya kuchukua ubingwa msimu huu. Tuchukue ubingwa kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wetu ambao wameukosa kwa muda mrefu.
Mohamed Ali, mara nyingi mashabiki wa Simba wanatarajia mkishuka hapa mnafanya mazoezi ama mnalala hapa. Safari ikoje kwa ujumla? Maana mashabiki wanawasubirini.
Yaani kweli kwa sasa tunaondoka moja kwa moja kwenda Ruangwa, kwa sababu Ruangwa hivi sasa mazingira ni mazuri, iko hoteli nzuri ya kufikia, lakini kama haitoshi viwanja vya mazoezi upo wa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kulala Mtwara, moja kwa moja tunaelekea Ruangwa hivi sasa kwa ajili ya kwenda kuanza maandalizi tukiwa sehemu ya